Moja ya maswali ambayo natamani uyajibu, pengine yanaweza yakawaondoa watu kwenye gagaziko, lakini pia wakati huo yakawa yanawahamasisha kufanya ambacho unakifanya. Kilimo umeanza kukifanya kwa maana ya kwamba umezaliwa na kukulia kwenye familia ya kilimo na ufugaji, ama kuna kitu ambacho kilikuhamasisha baadaye wakati tayari ushaanza kuyafahamu maisha?
Baba yangu na mama yangu walikuwa na ving'ombe ng'ombe vichache na walikuwa wanalima hiki kilimo cha kawaida. Kwa hiyo lakini saa hizi walau kwa teknolojia imebadilika, elimu imebadilika na namna ya ufugaji umebadilika. Ufugaji wa zamani mtu anakuwa na kuku 30, 40 nyumbani zinakula kienyeji, lakini sasa hivi unapokuwa na kuku unafuga kuku labda 20,000, 15,000, wengine wanafuga mpaka 200,000, laki ngapi, na inahitaji utaalamu wa ufugaji, namna ya kula ili upate kibiashara. Kwa hiyo ni ufugaji wa kibiashara. Na napenda nitumie fursa hii kwa watu wanaonisikiliza. Tuna changamoto kubwa sana katika masuala ya ufugaji, lakini vile vile tuna changamoto wakati mwingine la soko. Lakini vile vile ni kwa sababu wananchi labda hawajapata elimu ya kutosha. Kwa mfano ukienda Marekani, mtaala wao wa elimu, sehemu ya elimu yao ni lazima mtoto shuleni apate yai moja na maziwa.
Okay.
Kwa sababu hivi vitu ni protein ambavyo vinafanya ubongo uchangamke. Utasikia vitoto hivi vina akili.
Ndio.
Akili ni pamoja na kujenga ubongo. Kwa hiyo lazima mtoto apate yai moja na maziwa daily. Sasa unaweza kujiuliza wewe mtoto wako nyumbani ni kweli anapata yai na maziwa? Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano hapa kwa sisi tunaofuga kuku hapa, kama kungefanyika juhudi za makusudi na kampeni za makusudi kwamba kila mtoto asubuhi apate yai moja.
Changamoto kweli kweli.
Yai moja ni kwa kawaida ni kama shilingi mia tatu,
300.
500, 300.
300, yes. Kwa hiyo kama kila familia ikamlisha mtoto yai moja akapata na glasi ya maziwa, akili zitakuwa kubwa zaidi, tutaanza kucompete. Kwa hiyo akili hazizuki tu, akili zinajengewa protein. Kwa hiyo nilidhani kwanza kutakuwa na soko zuri la wauza mayai na maziwa, watu wanafuga ng'ombe, lakini vile vile tutaongeza akili kwa watoto wetu wanapokuwa, itasaidia baadaye kuwa na kizazi kilicho bora zaidi kuliko tunakuwa na watoto ambao wamedumaa, ambao hawawezi kuhoji, kufikiri, kudadisi.
Ndio. Bwana. Hatari kweli kweli. Najua kuna watu wanatusikiliza sasa hivi wako nyumbani na alikuwa anamwandalia mtoto hapo chakula, basi badili hapo menu ya mtoto tupia
Ndio.
Ya, sipeleke mtoto anaondoka asubuhi amekula kande, alafu nategemea
yai kidogo.
Au kiporo.
ataenda kufanya maswali magumu, question za
Sawa sawa.
Aha.
So kama unatusikiliza una swali pia unaweza ukatuandikia swali lako. Zingatia kwanza na neno amka kwenye ujumbe mfupi wa maandishi, alafu tuma kuja 0624 885 885. Anza na neno amka. Yote kwa yote tumezungumza huku kwenye kilimo, lakini natamani siku tupate wasaa mzuri, tufike shambani, tufike kwenye sehemu ambayo unafugia huko, sasa ndo tuzungumze tukiwa tunaona yale ambayo tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Turejee kwenye siasa. Moja ya maeneo ambayo nafikiri umeyafanyia kazi kwa muda mrefu sana, lakini pia yamekutambulisha kwa Watanzania wengi kwenye pande zote mbili, siasa za upinzani, lakini sasa hivi tunazungumza hapo kwenye siasa za chama tawala.
Na katika uongozi wa awamu ya tano ulinukuliwa ukisema kwamba Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuomba ujiunge na chama tawala lakini ulikataa. Lakini hivi sasa tumeshuhudia kwamba uko chama tawala umejiunga. Je, ni kipi ambacho kwa kipindi kile kilikufanya ukatae ambacho hakikuwepo CCM na sasa hivi kwenye uongozi wa awamu ya sita umekiona kipo na Chadema hakipo kikakufanya wewe ukaweza kujiunga na chama hiki tawala?
Kama mnavyojua mimi ni mchungaji, ni muumini wa neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema kila jambo lina wakati wake.
Mm.
Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kila jambo lina majira yake.
Mm.
Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, watu huwa tunafanya maamuzi au tuna react kutegemeana na taarifa tulizo nazo.
Mm.
We make decision or we react based on the information we have.
Mm.
Sasa kuna wakati unaweza usitoe maamuzi au ukatoa maamuzi kutegemeana na taarifa ulizo nazo. Na ndio maana kuna wakati unaweza kupata taarifa fulani ukagombana na mtu, baadaye ukaenda ukamuomba msamaha kwamba samahani, sikujua.
Ndio. Mm. Ndio.
Tulivyokuwa darasa la kwanza tuliambiwa 1 kutoa 2 haiwezekani.
Mm.
Darasa lilivyoongezeka tukaambiwa 1 kutoa 2 inawezekana, unapata hasi.
Si moja.
Sasa sijui unaweza kusema ni kwa sababu information zimefanya nini? Zimeongezeka. Ni kweli Magufuli Alinishawishi sana nijiunge na Chama cha Mapinduzi, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo wakati ule nilikuwa sioni sababu ya kujiunga na chama cha, lakini baada ya muda, baada ya kujua ubabaishaji na utapeli uliokuwa unaendeshwa katika chama ambacho nilikuwa nakitumikia kilikuwa kimepoteza integrity, kilikuwa hakina credibility, kilikuwa hakina political legitimacy na kilikuwa hakina moral authority kukemea. Nilijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya kwamba ni chama ambacho kinaamini demokrasia, kinaamini haki, kinapinga ufisadi. Lakini hayo yote ambayo ilikuwa ndio misingi ya mimi kuwepo yakawa ndio yamejaa ndani ya chama. Kwa hiyo nikaona hatuna moral authority ya kukemea wenzangu wale ambao wanatuongoza. Na Biblia yangu inasema wewe ambaye una boriti unawezaje kukitoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako? Nikaona ni unafiki, siwezi kuishi katika unafiki wa aina hiyo. Nikaamua kuungana na Dr. Samia Suluhu Hassan, nikaacha siasa za watu ambao wanapinga pinga bila details, nikajiamua kujiunga na watu ambao sasa tunafanya siasa za utekelezaji, kuonyesha dira tunaelekea wapi, badala ya zile siasa ambazo ni kama chombo ambacho kiko angani, spaceship ambayo haijui inaenda kutua wapi.
Wakati unazungumza kuhusiana na hayati Dr. Magufuli kukushawishi kwenda CCM, nikawa nawaza kitu hapa kwamba unapomshawishi mtu pengine aje upande wako, kunakuwa na malengo tofauti tofauti. Inawezekana pengine kudhoofisha sehemu ambayo yupo, kwa maana ya pengine kwa kesi yako Chadema, ama kuimarisha upande ambao anakutaka uende. Alikuwa anakutaka Magufuli kwa minajili ipi?
Alisema njoo tufanye kazi. Alikuwa anaita Sanji. Sanji kwa Wasukuma kule ni Kayembi. Anasema Sanji, njoo tufanye kazi huko, acha huko huko unapoteza muda. Njoo tufanye kazi. Lakini by then nadhani alikuwa yeye kwangu alikuwa anaongea Kichina, mimi naongea Kihehe, kwa hiyo tukawa tuelewani.
Mheshimiwa Msigwa, mimi natamani kufahamu pia kutoka kwako kwamba ni ukweli usiopingika kwamba kila mtu hutamani kukua katika sehemu alipo. Kama ni mkulima unatamani kuwa mkulima mkubwa katika kukua hivi. Na wakati unafanya siasa ndani ya Chadema, we hukuona kama ipo nafasi ya wewe kukua ndani ya Chadema, ndio maana ukachagua pengine kuhamia kwenye Chama cha Mapinduzi?
Mimi Chadema nimeanza ngazi ya chini kabisa. Nimeanza ngazi ya chini.
Ndio.
Na baadaye nimeenda mpaka nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa kiongozi mwandamizi. Kwa hiyo nilifika level ya juu kabisa ambayo ndani ya Chadema nimekuwa mbunge, ndani ya bunge sikuwa mbunge mwanyengo mwanyengo, nilikuwa mbunge makini kabisa. Nimefanya kazi kubwa ndani ya bunge, nimeshiriki kwenye kamati mbalimbali, nimewahi kuwa kwenye kamati ya kilimo, nimewahi kuwa kwenye kamati ya mambo ya nchi za nje, mambo ya nchi ya nje, nimewahi kuwa kwenye kamati ya maliasili na nikawa waziri kivuli wa maliasili na utalii, nikawa waziri kivuli wa mambo ya nchi za nje. Kwa hiyo kama serikali utendaji kazi na ujua vizuri, na bunge nimefanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ile experience nilionayo, mambo ninayoyafahamu, nimeona ni bora sasa nishirikiane na wale wanaoleta utatuzi katika jamii badala ya kuwa wapiga kelele alafu hatuja focus kule tunakokwenda.
Na wakati unazungumza kwenye namna ambavyo umefanya kazi kwenye taasisi za siasa na serikali pia kwa ujumla nchi hii, nikawa nawaza wakati ukiwa kwenye nafasi ya waziri kivuli, Kigwangalla ulikuwa unampiga nondo kweli kweli. Nakumbuka kipindi kile, kwa maana ya kwamba
na sio Kigwangalla tu, Nyalandu Maiga
ndio kabisa. Sasa swali langu hapa lilikuwa ni wakati ukiwa Chadema ulikuwa na ushawishi mkubwa sana kiasi ambacho wananchi wa Iringa mjini wakakupatia nafasi ya kuwa mwakilishi wao bungeni. Na kwa ushawishi ule sasa hivi upo Chama cha Demokrasia na kwa maana ya CCM sasa hivi, tutegemee kukuona pengine unarudi bungeni aidha kwa jimbo hili la Iringa mjini ama jimbo lolote hapa nchini?
Cha kwanza, sifa kubwa ndani ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kuwa mwanachama. Sasa hizo nafasi, vyeo, madaraka hizo ni za nyongeza. Sasa hizo ni mambo ambayo ni siri ya Mungu mwenyewe, anataka baadaye mtu awe wapi. Kwa hiyo mambo mengine tutajenga daraja tutakapofika kwenye mto.
Hii kauli nakumbuka ulizungumza hapo wakati umeitisha kikao baada ya matokeo ya nafasi ya mwenyekiti kanda ya Nyasa huku, kwamba tutakapofika mtoni tutajenga daraja. Kwa hiyo tusubiri tuone wakati ukifika.
Tutafika mtoni, bado hatujafika mtoni, tutajenga daraja.
Moja.
Moja kati ya mahojiano ambao umewahi kufanya na kituo kimoja cha TV uliwahi kusema kwamba Mbowe hafai kuwa kiongozi hata kwa sekunde mbili, kama wewe ungekuwa unatakiwa kuwaunga mkono pale. Na hii ikawa imetafsiriwa na watu wengi kwamba wewe unamuunga mkono ambaye kwa wakati ule alikuwa ametia nia ya kugombea mwenyekiti ambaye sasa hivi ni mwenyekiti Mheshimiwa Tundu. Kati ya mahojiano ambao umewahi kufanya na kituo kimoja cha TV uliwahi kusema kwamba Mbowe hafai kuwa kiongozi hata kwa sekunde mbili, kama wewe ungekuwa unatakiwa kuwaunga mkono pale. Na hii ikawa imetafsiriwa na watu wengi kwamba wewe unamuunga mkono ambaye kwa wakati ule alikuwa ametia nia ya kugombea mwenyekiti ambaye sasa hivi ni mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu. Na hii tutegemee nini? Kwa sababu kama yule ambaye kidogo ulikuwa unamuona au uko upande wake ndiye aliyekuwa mwenyekiti, ndio alishinda kuwa mwenyekiti, tutegemee kwamba kukuona unarudi tena Chadema?
Ni kweli kabisa nilisema Mbowe hatakiwi kuwa mwenyekiti hata kwa sekunde mbili, na nashukuru wana Chadema walinisikiliza, na mimi nimetoka Chadema nimeingia CCM, nilizungumza madhaifu yake na nashukuru walimfurumusha sasa, na yeye sasa hivi anaitwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia, kama ambavyo mnaniita aliyekuwa mbunge wa Iringa mjini. Kwa hiyo hii dhana, kuna message nyingi watu wanapotosha kwa mitaani.
Ndio.
Ukurasa wangu na Chadema is over. Ule ukurasa umeshafungwa. Mimi ninachoweza kusema Chadema nimewasaidia sana kumtoa mwenyekiti ambaye alikuwa hafai. Sasa umepatikana uongozi mpya, wajenge demokrasia ya kweli, na CCM tuwaonyeshe wananchi kwamba sisi ndio tunaongoza nchi na tuna hoja za msingi. Tupambane kwenye majukwaa. Zile siasa ambazo zilikuwa za kitapeli, hizo tumeachana nazo, ukurasa wake umeisha. Sasa hawa wamekuja CCM, kuna mabadiliko makubwa sana toka Dr. Samia Suluhu ameingia madarakani. Kwa hiyo watu wanaohisi hisi na kufikiri ni kweli, mimi wale watu nimekaa nao zaidi ya miaka 20.
Ndio.
They are my friends, siwezi kukataa.
Ndio.
Siwezi kusema hatuongei kwenye simu, nitakuwa nasema uongo, na mimi uongo sitaki, wala unafiki sitaki. Wakina Lema, wakina Lissu tumekaa nao miaka, tumefanya mambo mengi, tumelia pamoja, tumeenda gerezani pamoja, tumekula pamoja. Walikuwa wakifika hapa nyumbani ni kwao, tunachinja mbuzi hapa tunakula, ni marafiki. Siwezi kusema eti kwa sababu leo nimekuja CCM urafiki ukatike, wewe utakuwa ni unafiki.
Ndio.
Lakini tuna itikadi, tuna falsafa, itikadi tofauti, tuna vyama tofauti. Tutapambana kwenye majukwaa kwa sera na kwa mitazamo tofauti. Tutalaluana kwenye siasa, lakini yale mahusiano ya kindugu hayawezi kufa, kwa sababu sisi ni kama ndugu.
Ndio.
Na kama ilivyo kuna watu ndani ya CCM wana mahusiano na watu wa Chadema, na kuna watu wako Chadema wana mahusiano ya kawaida na watu wa CCM. Na ndio maana hata mimi nilivyokuwa bungeni niliendelea kuwa na mahusiano na watu wengi wakiwa ndani ya, wengine ni mawaziri wakiwa ndani ya CCM. Kwa hiyo kufikiri kwa sababu walikuwa marafiki zangu eti kwa sasa kwa sababu Tundu Lissu ameshinda ndio nirudi Chadema, hizo ni ndoto za Alinacha. Mimi sasa hivi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili maua yake. Ukiangalia nchi yetu alivyoichukua, ameichukua nchi kwanza. Tanzania ilikuwa kulikuwa hakuna nyongeza za mishahara kwa zaidi ya miaka 5. Madaraja ya wafanyakazi yalikuwa hayajapanda. Alichukua nchi wakati bwawa la Nyerere liko chini ya asilimia 36. Lilihitaji pesa nyingi kulijenga. Alichukua nchi SGR ilikuwa chini kabisa. Bwawa la daraja la Busisi kule Mwanza lilikuwa chini kabisa. Masuala ya ndege, sisi wapinzani wakati ule tukiwa wapinzani tulisema mama hatoweza. Tulimuona kama ni mwanamke. Ilionekana haiwezekani, lakini ameweza. Sasa hivi kutoka bwawa la Nyerere tunapata zaidi ya megawati 700 zimeingia kwenye gridi ya taifa. SGR ndio hiyo, mnaona kasi kubwa kutoka Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro. Ukija ndege alizikuta ndege ziko 11, mama kaongeza ndege zingine 5 pamoja na ya mizigo. Daraja la Busisi ndio limekaribika, linakaribia kukamilika. 98 nadhani mpaka sasa.
Okay.
Ukienda kuna meli kubwa inayozunguka Victoria, meli kubwa sana ya mizigo inabeba abiria 1400.
Mm.
Hapa kazi ile ilianza kutengenezwa wakati wa Magufuli.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yamefanyika mengi sana. Watalii wameongezeka katika nchi hii. Sasa hivi mapato ya utalii ni zaidi ya dola bilioni 3.8.
Wakati kabla ya hapo ilikuwa dola bilioni 2.8. Kwa hiyo kuna mambo makubwa mengi yamefanywa. Ukianza utengenezaji wa ujenzi wa madaraja, madarasa, vituo vya afya. Ukiangalia vituo vya afya kipindi alichokaa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwinyi kipindi kama hiki alichokaa Dr. Samia Suluhu Hassan alijenga vituo vya afya 6 tu. Alivyokuja Kikwete, Amini Mkapa alijenga vituo 46 kipindi kama hiki alichokaa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alivyokuja Kikwete alijenga 106. Magufuli akajenga 416. Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga 1016. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa. Unaona kwamba sisemi kwamba kila kitu kimeisha na kwamba sasa hivi hamna shida. Kuna changamoto, lakini unaona kuna mwelekeo, kuna nuru inaenda. Kwa hiyo hata mkutano mkuu wa CCM kumteua yeye kuwa mgombea pekee pamoja na Dr. Nchimbi hawajafanya makosa. Tutegemee makubwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. The best is yet to come.
Sawa, wakati unazungumza hapo Mchungaji Msigwa, nilikuwa najaribu kufuatilia na ni ukweli usiopingika kwenye yote ambayo unayazungumza kwamba yanafanyika na yanashawishi pia kuona kwamba serikali chini ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi nzuri na hakuna haja tena ya kuipinga zaidi ya kuiunga mkono. Swali langu ni kama ikitokea akatokea kiongozi mwingine baada ya kumaliza awamu yake Rais Samia akairudisha nchi kwenye nyakati ambazo ulikuwepo na ulikuwa unapinga kile ambacho kinafanyika, utahama CCM?
Nimesema hiyo inategemeana. Watu kuhama vyama inategemea na mazingira. Kuna wakati mwingine mazingira yanalazimisha watu wahame. Circumstances zinasababisha watu wahame au wabaki. Lakini kuhama vyama sio jambo geni hasa duniani kote. Na mwanzilishi wa kuhama vyama vya siasa alikuwa ni Winston Churchill. Alikuwaga ni waziri mkuu wa kule Uingereza. Mnaweza mkagugo nyewe ni vijana, tafuteni historia ya Winston Churchill. Lakini wengine waliowahi kuhama chama kutegemea na mazingira ni pamoja na Ronald Reagan. Ronald Reagan ni mmoja ya marais maarufu kule Marekani, alikuwaga Democrat. Mwaka 1932 Ronald Reagan alipiga kura yake ya kwanza, aliipigia Democrat akiwa mwana Democrat. Na alipigia Democrat kwa sababu Democrat walisema watapunguza gharama za maisha, watapunguza matumizi yasiyo ya lazima kwenye serikali za majimbo. Lakini baada ya muda Democrat walivyoingia madarakani wakajisahau, wakaanza kufanya vitu kinyume. Sasa watu walimuuliza swali Ronald Reagan, kwa nini ulihama? Wewe ni msaliti. Akasema, nani msaliti? Hawa walivyokuja kuomba kura walisema watapunguza, watafanya haya na haya, hawajafanya. Je, ni mimi msaliti au viongozi wa Democrat wamenisaliti mimi na Marekani wengi tuliowapigia kura? Kwa hiyo kuhama inategemea, unaweza ukasalitiwa na wenzako, mmekubaliana kwamba kuna kozi ya kwenda hivi, wenzako ukakuta wanaenda kinyume, unaona wamekusaliti. Kwa hiyo kimsingi mimi nilisalitiwa na Chadema na uongozi wa Chadema. Mimi sikuisaliti Chadema. Lakini wa pili, mtu mwingine aliohama, Trump, alikuwaga Democrat. Sasa hivi yuko Republican na ni rais. Bill Clinton, I mean Hillary Clinton alikuwaga Republican. Lakini ameshakuwa senator, I mean governor, sijui senator wa Democrat. Lakini ukienda kagombea urais pia.
Sio tu senator, kagombea urais pia.
Ukija Kenya, wakina Raila Odinga hao ndio amehama sijui mara 6 kwenda kulia kushoto. Ruto kahama. Ukienda South Africa wamehama watu wengi, wakina Zuma saizi kutoka ANC sasa hivi yuko MK mkono sisi. Kwa hiyo hili ni jambo inategemeana na mazingira. Mazingira yanaweza kumfanya mtu akae au ahame. Hii sio kwamba ni biko nimekaaga tu hapo hapo. Mimi nafikiri na hata baba wa taifa aliwahi kusema kwamba chama cha siasa sio mama na baba. Unaweza hivi, unaweza ukawekaje moto unaunguaga tu unasema umekaa hapo hapo. Hapana. Ni pamoja na furaha ya nafsi. Tunapofanya siasa na furaha ya nafsi lazima iwepo.
Asante. Mi natamani pia kufahamu sasa, wakati unaizungumza Chama cha Mapinduzi umezungumza katika hasa katika ngazi ya taifa. Natamani kufahamu siasa sasa ya Chama cha Mapinduzi hasa kwa mkoa huu wa Iringa kwa ujumla. Chama cha Mapinduzi yani kiko kwenye siasa ya namna gani labda kwa hapa mkoani Iringa?
Mimi naona bado Chama cha Mapinduzi kinaungwa mkono na wananchi wa Iringa. Na nasema hivyo kwa sababu muda mwingi miaka 10 ambayo mimi nimekuwa mbunge ni jimbo moja tu la Iringa mjini ambalo tulikuwa tunashinda nikiwa upinzani. Na hamasa kubwa ya upinzani zaidi ilikuwa based hapa Iringa mjini. Lakini ukiangalia Isimani, ukienda Kilolo, Mufindi, Mafinga huko, Ukaenda na Kalenga, bado unakuta wananchi wa mkoa wa Iringa bado wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, na ninaamini bado wana imani hiyo, na tuendelee kuunga mkono. Na nisisitize tena Watanzania na Wanyalukolo mnaonisikiliza, nimetafiti, nimetafakari, nimelinganisha, nimetofautisha, nimekuja na hitimisho kwamba Tanzania iko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa hakuna chama chochote chenye rasilimali watu, chenye rasilimali fedha, chenye sera za maana za kuweza kuongoza nchi hii zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Okay, asante. Sasa Mheshimiwa Peter Msigwa, ni miaka 5 hii sasa huko nje ya bunge. Mimi natamani walau kupata tathmini yako kwenye jimbo hili. Yaani tathmini yako, mambo unaona yanaendaje kipindi hiki ambacho wewe haujawa mbunge sasa wa jimbo la Iringa mjini?
Kwa kweli swali hilo sitalijibu. Hilo swali hilo unataka kunichonganisha, unataka kunitengenezea shoti.
Sawa.
Si unatoa maoni? Unatumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18.
Naomba swali hilo nisilijibu. Wananchi watajibu wenyewe.
Sawa, lakini pia umetoka kuzungumzia na kutoa tathmini ya siasa za Iringa kwa upande wa CCM. Sasa ningependa kufahamu tathmini yako kwa ujumla kabisa nchi nzima, jinsi siasa za sasa hivi zinavyoendelea, lakini pia kuwepo kwa mfumo wa vyama vingi. Je, kuna tija katika kukuza demokrasia ya nchi yetu na maendeleo, au hii kwako unaiona imekaaje?
Tukiwa na vyama vya mfumo wa vyama vingi una tija tukiwa na vyama visivyo vya ubabaishaji. Watu wasiwe na ndimi mbili. Siasa za ushindani ni nzuri sana kwa sababu tunaposhindana tunapata competent people. Tukipata chama A kina watu ambao ni competent, wenye fikra nzuri, wenye uelewa, wanajua nchi inavyoongozwa. Kwa sababu bahati mbaya sana wanasiasa wengi wanaiangalia nchi kwenye eneo la kisiasa tu, hawaangalii nchi katika maeneo ya ulinzi, ya uchumi. Yaani mtu anataka andamanishe watu tu ili mradi yeye apate madaraka. Sasa tukipata wanasiasa ambao wanaiona nchi kwa ujumla wake, kwamba katika nchi tunahitaji uchumi, tunahitaji usalama, tunahitaji furaha, yani ni package kubwa. Kwa hiyo tukifanya siasa, tutafanya siasa huku tukikumbuka usalama wetu, tutafanya siasa huku tukikumbuka amani yetu, tutafanya siasa huku tukikumbuka furaha yetu, tutafanya siasa tukikumbuka utengamano wetu. Sasa tukipata watu competent ambao wanaiangalia nchi kwanza katika mazingira hayo, tukaondoa ubinafsi, vyama vingi vina faida sana, kwa sababu tutapata wenye weledi upande huu na upande huu, tutalinganisha. Sipendi watu wanaopita pita kienyeji kienyeji. Watu waonyeshe values, I mean value. Watu waonyeshe ubora wao, waonyeshe uwezo wao, kwamba huyu mtu tukimpa dhamana ya kukaa katika ofisi hii ataleta tija gani. Kuwa mwanachama lazima uwe na tija. Kuwa mwanachama wa CCM sio kuvaa t-shirt tu ya rangi ya kijani na njano imeandikwa imewekwa hii thumb dole.
Dole.
Hapana. Wewe unaleta tija gani kwenye chama? Kuwa mwanachama wa Chadema vile vile unaleta tija gani? Na hizo tija sio zilete mfarakano ndani ya nchi, ziwe ni tija za kuifanya Tanzania iwe bora. Kwa hiyo mimi naamini tukiwa na vyama sio vya wababaishaji, wazalendo wanapenda nchi yao wote, tutaleta mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu, kwamba anayeshinda ashinde kwa uhalali, lakini ashinde kwa sababu ana uwezo wa kwamba ataleta mabadiliko pale nafasi atakapopewa.
Sawa sawa. Wakati fulani, wakati ukizungumza, umezungumza kwamba siasa si uadui, kwa maana ya kwamba siasa ni kupishana kwenye hoja. Uliwahi kuzungumza wakati unaondoka Chadema juu ya uongozi wa aliyekuwa mwenyekiti, na niliona umefurahi kweli kweli kwa sababu kwamba aliyekuwa na sasa ulizungumza na nakumbuka tulikuwa hapa hapa.
Aliyekuwa mwenyekiti Maanake alisema huyu mwingine saizi anaweza akatolewa tu na kiongozi wa tawi aliyekuwa mwenyekiti.
Ndio. Sasa kwenye lile kwamba siasa si ugomvi, na umetaja baadhi ya makada wa Chadema ambao nje ya maisha ya siasa mmekuwa mnawasiliana. Natamani kujua mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti mnapigiana simu mheshimiwa?
Kwa kweli ni muda mrefu sana hatujawasiliana.
Tatizo nini? Maanake nje ya siasa hakuna ugomvi.
Ni sawa, lakini sio wote mnaokuwa nao kwenye chama ni marafiki. Maanake kwanza mnaunganishwa na katiba ya chama.
Ndio.
Katiba ya chama haimaanishi sasa ukiwa CCM kila mtu ndani ya CCM ni rafiki yako. Kuna wengine hawatakuwa rafiki zako, lakini ninapofika kwenye masuala ya chama tutafuata katiba inasemaje.
Okay.
Vivyo hivyo hata kule Chadema sio wote walikuwa marafiki zangu, au wengine walikuwa marafiki tukaishia kutokuwa marafiki. Na wengine mwenyekiti sio kama tumegombana, ila tulipishana mtazamo.
Na hiyo imepelekea kupishana katika mambo mengi.
Tulipishana mtazamo, alivyokuwa naenda haikuwa sawa sawa. Tukapishana mtazamo, na sio kosa kupishana mtazamo.
Sahihi
Hata kwenye Biblia Paulo aliwahi kupishana na Mark, akaenda njia nyingine na yeye akaenda njia nyingine. Haya ni mambo ya kawaida.
kabisa. Vijana wanahimizwa kuingia kwenye nafasi za kugombea. Mara kadhaa nimesikia watu walioko kwenye ngazi za juu wakiwashawishi vijana kuingia kugombea kama wanaweza, lakini kumekuwa na mitazamo tofauti sana mtaani. Watu wanaamini kwamba walio na umri uliokwenda ni kama hawataki kuachia nafasi. Unawashauri nini vijana? Waachane na siasa, wafanye mambo yao mengine, kwa sababu wengi wanaamini kufanya siasa ni kupoteza muda. Lakini mpo nyinyi ambao mliingia kwenye siasa mkiwa katika umri wa ujana. Neno lako ni lipi kwa vijana?
Vijana, watu wa kati na wazee wote tunahitajiana. Mimi ni matokeo wakati nasoma chuo niliwahi kukutana na nukuu ya Martin Luther alianzisha kanisa la Lutheran. Kuna watu walikuwa wanamcriticize mtu mmoja alikuwa anaitwa Tertullian. Sasa yani wanatheolojia watanielewa. Yeye alikuwa amewahi kufanya mambo fulani na akafanya mambo fulani, watu wakawa wanamlaumu. Sasa Martin Luther kwa kumtetea huyo mtu wa imani mwenzake, pamoja na kwamba walikuwa hawako pamoja, alisema hivi: "We are just dwarf standing on the shoulders of the giants. That's why we can see further." Alisema sisi tunamlaumu huyo mtu, sisi ni mbilikimo tuliosimama kwenye mabega ya watu maarufu, ndio maana wenye nguvu, ndio maana tunaweza tukaona mbele zaidi. Kwa maana nyingine ni hivi, ukimchukua mtu ukimchukua mtu giant, pamoja na kwamba ana nguvu, ana uwezo, lakini ukakachukua kambilikimo kakakaa kwenye mabega yake, maana yake kenyewe kataona zaidi kuliko, lakini hako kambilikimo hakawezi kuona kama giant akiondoka katakuwa kafupi sana. Sijui unanielewa? Sasa vijana mimi nataka waingie kweli kwenye siasa, wafanye kazi, lakini watajidanganya sana kwamba hawatasimama kwenye mabega ya wazee waliotangulia.
Sawa kabisa. Waliotangulia.
Ili wakisimama kwenye mabega ya wazee waliotangulia watapata uwezo wa kuona zaidi, kwa sababu wale wazee wakiondoka wao hawataona. Sisi tunaoondoka sasa hivi tuna experience, tutakwambia pita hapa, hapa tulishagonga ukuta. Kwa hiyo na wewe badala ya kuharibu uhitaji kuinvent the wheel, kwa sababu ilikuwa invented. Kwa hiyo kuna vijana wengi naona wanapapala, wanajaribu kutaka hata wazee wote wafanye nini?
Watoke.
Waondoke, mtapotea. Lakini wazee na wenyewe wasiwe roho mbaya kiasi kwamba wanazuia. Sasa mtoto mbilikimo akitaka kupanda wana na vimbilikimo na wenyewe vinamfinya vinya mzee.
Wana
Kwa hiyo saa zingine kunatokea ugomvi. Kwa hiyo tunahitajiana.
Sawa sawa.
Mbilikimo ili aone zaidi apande kwa
Kwa mtu mwenye nguvu.
mwenye nguvu aliyetangulia.
Ndio.
Lakini na huyu mtu mwenye nguvu anahitaji huyu mbilikimo, kwa sababu na yeye hawezi kana tagonga ukuta. Mwambie nielekeze kijana huko. Kwa hiyo tunahitajiana. Kijana ile muelekeze amekaa kwenye mabega ya mtu.
Sawa.
Na ndio maana mimi ninaamini katika uongozi kuna aina mbili za uongozi. Kuna baobab tree kind of leadership na banana tree kind of leadership.
Yeah. Yes. Okay.
Baobab ni mbuyu. Limbuyu linakuwa nene, linakaa muda mrefu, likifa linakufa peke yake. Lakini mgomba unapokuwa unazaa ndizi, utakuta vichipukizi vinafanya.
Mgomba. Ndizi. Vichipukizi. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio leadership, vichipukizi vingi vinazaliwa. Mimi naamini katika uongozi wa kuzaa vichipukizi vingi kutakuwa hakuna mgongano, kwa sababu vichipukizi unavifundisha, unapoondoka na vyenyewe vinarithi kwenda mbele. Kwa hiyo usiwe kiongozi wa aina ya mbuyu ambao unakufa peke yako, uwe kiongozi wa aina ya mgomba ambao ukifa umeacha vichipukizi vingi.
Sasa mnafanyaje nyinyi kama wanasiasa ambao mmetangulia? Kwa sababu wakati unazungumza hivi chipukizi ukawa unanikumbusha kauli ya moja kati ya waandishi nguli sana barani Afrika, Professor Chinua Achebe. Anauliza, where are the young suckers that will grow after an old banana tree die? Kwa maana ya kwamba wako wapi wa vijana ambao watakuja sasa kukua baada ya wazee kuwa wamepotea?
Baada ya mgomba kuondoka.
Nyinyi kama wazee ambao mmetangulia mnafanya nini kuwatengeneza wa vijana?
Binafsi mimi binafsi nimetengeneza vijana wengi sana kwenye mikono yangu.
Hasa nikiwa Chadema, wengine tumekaa hapa mlipokaa, tumeelekezana, tumefundisha. Kwa hiyo I'm proud kwamba kuna vijana wengi ambao sio lazima niwataje, lakini wamepita kwenye, and they call me their teacher, wananiita mwalimu. Nina furaha hiyo, na sio huko hata kanisani nimejitahidi kufanya kila linalowezekana. Tunapoondoka tuache legacy ya watu wengine huku nyuma. Na ninapozungumzia kuna tofauti kati ya inheritance na inheritance. Wengi wanahangaika sana na inheritance. Inheritance ni kama nyumba, magari, viwanja, lakini heritage ni urithi ambao haugusiki, ambao haugusiki. Sasa ukiwa kiongozi unaacha urithi ambao haugusiki, vijana wa nyuma wataenda nao. Lakini kwa bahati mbaya vijana wengi wanatamani kuwa kwenye madaraka badala ya kuanza kuwa bora. Matokeo yake wakiwa kwenye madaraka hawawezi kuperform kwa sababu hawana kina cha kutosha kwenye masuala ya uongozi na hivyo wanavyotaka kufanya.
Na
Madaraka yanawa expose kutokujua kwao kwa.
sasa Mheshimiwa Msigwa, wakati unazungumza hapa kwenye engo ya vijana, bahati nzuri na mimi ni kijana, nikasema katika siasa kwa sasa kuna vijana wengi ukijaribu kuwatazama kwenye siasa ni kama wamekuwa wapambe. Kuna neno hili ambalo linatumika sasa hivi wanasema machawa.
Chawa.
Wamekuwa machawa. Huoni vijana wakiwa wajenzi wa hoja kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, ambapo unaweza nikataja kwa mfano akina John Mnyika, walikuwepo akina, alikuwa na Kafulila nyakati zile vijana, wewe ukiwepo.
Wakina mimi.
Walikuwepo akina Makamba, akina Mwigulu Nchemba, Hussein Bashe kwa nyakati hizo ambao ulikuwa unaona sasa yani wanakinzana kwa hoja kweli kweli.
Wakina Hussein Bashe. Sawa sawa.
Vijana wa sasa hivi ni kama wamekuwa ni wao ni kama machawa, husikii hoja zaidi ya kuona kwamba wao wana kwenye lugha unaweza ukasema kama wanapiga kelele au wanashangilia. Unaona yani unaiona wapi siasa hasa kwa kizazi hiki, hawa vijana ambao wamejijenga kwenye uchawa?
Kijana makini anatakiwa asikie, asome, ajifunze, ameditate, atafakari, ameditate. Vijana wengi hawasomi, wanasikia tu, wanapenda kufanyia vitu brief, hawataki kujifunza, hawasomi vitabu. Unaweza kukuta vijana kama nyinyi hapa, nikiwauliza mmesoma vitabu vingapi, unaweza ukashangaa hata viwili hujawahi kusoma na una miaka 20. Unaweza kukuta vijana wengi hawasomi, ila wanajua Rooney alisoma shule ya msingi wapi na mtoto wake anasoma shule wapi. Wanajua mambo ya mpira. Wanaangalia sana hizo nani tamthilia, lakini wanajua Ronaldo ana nyumba la shilingi ngapi, hawajui maisha yao.
Tamthilia za mbele huko.
They don't study. Huwezi kupata knowledge bila kusoma. Sasa huwezi kuwa critical thinker kama hujifunzi. You don't learn from others. Wengi sasa hivi wanakuwa machawa kwa sababu wanataka wapate instant result. Wanataka wapate matokeo. Wengi wanataka wawe kwenye position kubwa badala hawajali process. Process nayo kufikisha kwenye position kubwa ni weledi, knowledge na maarifa ulionayo ndio atakayokupeleka. Hakuna njia ya mkato. Thinkers hawapo katika nchi. Kwa hiyo ukiwa huna hoja lazima utakuwa chawa. Na vyama mimi na shauri na nimeshauri mara nyingi, CCM haipaswi kutengeneza chawa. CCM inatakiwa itengeneze makada. Chadema haipaswi kutengeneza chawa. Ni aibu kuwa chawa, unatakiwa uwe kada. Unapomuunga mkono mtu awe rais kwa mfano au kiongozi wako wa chama, unamuunga mkono kwa facts na kwa kazi aliyoifanya ambao unaweza ukaijengea hoja, lakini sio kusemaga tu umependeza, umependeza, nakupa maua yako, unaupiga mwingi, unaupiga mwingi, umepoa.
Unaupiga mwingi.
Mimi hiyo sikubaliani nayo. Nataka tuwe na watu ambao wana hoja ambazo zinaleta kwanza, tunaweza tukakidumaza kizazi kinachokuja.
Yeah.
Lazima tuwe na kizazi kinachobisha, kinachodadisi, kinachouliza. Tujenge taifa. Mwalimu Nyerere alisema tujenge taifa la vijana jeuri. Ubongo huu Mungu hajatupa kichwa hiki sio kwa ajili ya kufuga nywele, ni kwa ajili ya kufikiri. Ukiwa binti kama huyu, usinunue heleni zenye gharama kubwa kuzidi kilichomo ndani ya kichwa.
Okay.
Ukiwa kijana kama wewe, usinyoe mnyoo wa gharama kuliko kilichoko kwenye kichwa chako. Ili kijana uaminike kwenye jamii, nenda na hoja.
Sahihi.
Ukiambiwa zungumza, ongea maneno yanayokolea munyo, yanayo change thinking ya watu kwenda kwenye ubora.
Wakati.